Katika hii shughuli ilikuwa ni kuhamasisha watu wafanye jitihada za kuzuia uchafuzi wa mazingira, wapate elimu juu ya elimu ya kuzuia mazingira, kwa sababu ndio mada ya mwaka huu ya sherehe hizi za mabaharia duniani. Lakini tunatoa elimu kwa ajili ya wao kuelewa umuhimu wa kutotupa takataka zinazozalishwa kwenye meli ndani ya maji. Kwa hiyo tunatoa elimu ndani ya meli, lakini tunatoa ndani ya mabanda ambayo watu wakuwa wanasubiria. Watumie vyombo vilivyopo, dustbin na vyombo vingine vya kukusanyia taka. Kwa hiyo tunasema tutaendeleza elimu kwa ajili ya watu wote wanaotumia vyombo vya majini wawe makini katika kutunza mazingira ya majini. Kwa faida ya wananchi wote wanaotumia vyombo vya majini na wasiotumia, pale unapokuwa na taka zimezalishwa kutoka umetoka nazo huko ukaingia nazo kwenye meli, ukitupa kwa mfano plastiki ikiliwa na samaki kwenye matumbo haiyeyuki, kwa hiyo watakufa. Hata ng'ombe akila inayeyuka. Kwa hiyo unaua viumbe wale wanaotegemea maisha yao kwenye maji. Lakini pia ukitupa vitu kama vinyesi, lakini pia mafuta, yote yanaharibu ya mazingira ambayo yanatumiwa na binadamu. Kwa hiyo binadamu wewe pia utakuwa umezuia kutotumia rasilimali zinazozalishwa ndani ya maji.
Sheria mbalimbali zipo zimewekwa kwenye meli kuhakikisha bahari haichafuliwi, lakini ziwa letu linachafuliwa, lakini tunachafua ziwa asilimia kubwa ni sisi wenyewe, ambapo wakati kuchafua mazingira hayo tunapunguza viumbe hai ambavyo vinaishi kwenye maji, mojawapo ikiwa samaki. Kuna baadhi ya samaki wamepotea na siku hizi hawapatikani kabisa, lakini hatujui kwa sababu gani, lakini inawezekana zile takataka tunazozitupa kwenye maji zinasababisha baadhi ya viumbe vipotee na tukakosa baadhi ya samaki ambao tunawapenda sana. Lakini katika kuhamasisha hilo pia tunasisitiza tunapokuwa kwenye chombo, ukimwona mtu mwenzako anatupa takataka, basi mtu wa kwanza kumzuia ni wewe. Usisubiri kwamba mpaka abiria na ni baharia alikuwa kwenye meli amuone, mwambie usitupe takataka, kwa maana kwa zile takataka zinasababisha uharibifu wa mazingira. Lakini pia takataka hizo majumbani kwetu tunahamasisha kwamba takataka zitupwe sehemu maalum, zikusanywe sehemu maalum. Hizi takataka zina nyingi, mvua zikinyesha zinatolewa huko zilipokuwa, zinaletwa tena ziwani. Tukizileta huku tunasababisha uchafuzi na viumbe vinapotea sana.
Kitu kimoja ambacho nashauri kwa uongozi wa serikali pamoja na mkoa na taasisi zinazohusiana na udhibiti kwenye usimamizi wa shughuli hizi za bandari, vyombo vyenyewe na makampuni, kwanza ni kuwa kitu kimoja kuhakikisha usalama wa uchafuzi ule wa mazingira unadhibitiwa. Ikiwezekana hata hizi halmashauri na taasisi kuweza kutoa elimu za mara kwa mara kabla ya wale abiria hawajapanda kwenye vyombo na baada wanapopanda wakiwa ndani ya vyombo na wanaposhuka vile vile wapewe taarifa hiyo juu ya kudhibiti uchafuzi wanapokuwepo juu, wanapokuwepo ndani ya maji na wanapoelekea vile vile. Isitoshe vile vile ikiwezekana kuwe na sheria maalum itungwe ambayo itadhibitiwa kwa yoyote atakayekutikana ndani ya chombo ama juu anachafua mazingira, kuwekwe adhabu ama fine ambayo itamfanya mtumia aliyesababisha kuchafua ile mazingira aweze kupata adhabu, na hayo inaweza kawa kidogo, yanaweza kasaidia kwa kiasi fulani.
Na kama UMESA sisi jukumu letu kubwa ni kuhamasisha na kutoa elimu kwa vijana ili kusudi waweze kujiunga kwa wingi katika hii sekta. Pili, jukumu letu jingine ni kuendeleza wanawake ambao tayari wako ndani ya hii tasnia kwa ajili ya kuweza kukua zaidi na kufikia ngazi za uongozi. Hilo ndo lengo letu kuu. Tunalifanya kwa namna gani? Kwa kutoa elimu kupitia mashule ya sekondari, kupitia vyuo, tunatoa elimu ili kusudi watu waweze kuifahamu hii tasnia kwa wingi na kujiunga kwa wingi. Pia tunafanya kazi hiyo kwa namna gani? Pia tunahakikisha kuwa tunawatafutia wale wanawake ambao tayari wako ndani ya hii tasnia nafasi za masomo ili kusudi waweze kujiendeleza na kufika mbali zaidi katika ngazi za elimu. Pia tunatafuta nafasi kwa ajili ya sea time ili kusudi waweze kupata mafunzo ya kivitendo kwa zaidi na waweze kuwa bora zaidi katika hii tasnia.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.